Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Itikia kwa niaba. Hamtaki. Mume wa heri huyo.
Jamani, hii jua inakwenda jamani, mwezi wa Ramadhani huu.
Mume anampenda mama.
Allah awaongeze katika surati mustakima.
Amin.
Hauijui hiyo.
Muongoke.
Amin.
Mwache kwenda kidimbwi.
Hapo hawaitiki hapo.
Mtupikie katresi nzuri.
Amin.
Mikono yenu iwe ya wapishi bora duniani.
Amin.
Mpende waume zenu jamani.
Amin.
Amen. Au wakituma watume za kutolea.
Amin.
Lakini nimemwelewa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Shukrani, shukrani.
Mambo ni shwari tena kwenye ndoa ya Amina pamoja na Alikiba. Hawa wawili naweza kusema they are meant to be kwa sababu wamepitia ups and down nyingi sana, lakini pia uzuri ni kwamba hawa wote wana prefer zaidi maisha ya low key, maisha bila kelele, maisha bila mineno, maisha bila kusumbua watu. Jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Amina Rikesh, mke originali kabisa kwake Alikiba. Na of course kwa muda tumekuwa tunafahamu kwamba hawa wawili hawapo sawa na kwamba Amina Rikesh alikwenda mpaka mahakama ya kadhi na akafungua kesi kwa ajili ya kumshitaki mumewe akitaka waachane na kudai talaka yake kwa sababu tofauti tofauti ambazo alizitaja, moja ikiwa ni kuto kuheshimiwa, kuto kutunzwa na vitu vingine vingi ambavyo alivitaja. Zikaibuka stori mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na of course pia wengi wakawa wanajiuliza upi mustakabali wa ndoa ya Amina na Alikiba. Lakini hata licha ya yote hayo kutokea, hakuna hata mara moja yeyote kati yao aliwahi kujitokeza hadharani na kueleza kilichoendelea baada ya ile stori ya Amina kufungua kesi kwa Alikiba na Alikiba kuitwa, japo pia tulimwona alihudhuria birthday, lakini hawakutarajia watu wengi kuona kwamba angeshiriki kwenye birthday ya Amina kama ambavyo amefanya. So imekuwa ni surprise kwa watu wengi, especially wale ambao walikuwa wakipenda sana ndoa ya Alikiba na mkewe Amina Rikesh. Wameonekana kufurahi wengi, na wengi wao wamesema hii ndiyo kapo yao pendwa ya kudumu. Hebu kwa pamoja tujichukulie muda huu kumtakia mama wa watoto wa Alikiba, wife wa dunia mwenyewe huwa anamuita, heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Tafadhali andika lolote hapo kwa mke wa Alikiba, drop maoni yako, lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali, pia share ili na wengine waje hapa kujumuika na sisi kwa pamoja tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.